Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Rapper Lil Wayne amekiri kwamba kwa mwaka 2007 alishirikishwa kwenye ngoma zaidi ya 100, kiasi ambacho akiwasha redio kwenye gari lake, redio yoyote anayoweka basi lazima akutane na goma lake moja lenye sauti yake. Wayne alifunguka yote hayo kupitia kipindi kwenye mahojiano na Missy Elliott kwenye kipindi cha Uncensored. Wayne alisema mwaka 2007 na 2008 alifikia kuwa kama rapa mkuu, kwani albamu yake ya mwaka ya 2008 ya The Carter 3 ilibaki kuwa kwenye chati ya Billboard 200 kwa wiki 3 mfululizo. Lakini mwaka mmoja kabla ya hapo, Wayne alikuwa na ngoma nyingi akishirikiana na karibu kila rapa ama marapa wengi wanaojulikana na kila nyimbo maarufu ya mwaka 2007. Mwaka 2007 wenye baraka sana kwake, aliona nyimbo 6 alizoshirikishwa kwenye The Land 100 ambazo zilijumuisha nyimbo 15, yani ya Jean namba 12 na Duffel Bad Boy ya Pliers Cycle ikishika nambari ya 15. Pamoja na nyimbo zilizotajwa hapo juu, Wayne pia aliongelea kuhusu featured verses kwenye nyimbo kadhaa kama vile Lock You Down na ya YMA na We Taking Over ya DJ Khaled na Akon, T.I., Rick Ross, Fat Joe na Birdman. Februari 27 mwaka 2023, ni kukumbushe kwamba rapper Lil Wayne aliingia kwenye gumzo baada ya kusema kuwa yeye ndiye GOAT, yani greatest of all times kwa marappers wote duniani. Weezy alisema hapo awali kwamba wiki moja kabla ya hayo yote aliyoyasema, kuna listi ilitolewa na listi hiyo ilikuwa inaonyesha marapa wakali duniani na alishika nambari 7. Na alisema hayo kwenye podcast moja ya muziki ya Apple na Zane Lowe, ambapo mada ya rapa 50 bora kwenye Billboard kwa muda wote ilichapishwa Februari 8, na ilipotoka kwa mshangao mkubwa ni kwamba Wayne alishika nambari 7. Kwenye listi hiyo walikuwepo marapa kibao wakiwemo Biggie, Eminem, Tupac, Lil Nas, Kendrick Lamar na Jay-Z mbele yake. Lakini Wayne aliambia kwamba anataka kutofautiana na hao wote, hasa miongoni mwa wale ambao bado wapo kwenye game ya moja kwa moja na yeye, na kwamba yeye ni nambari 1 na mkuu kuliko wao. Kifuatilia upande wa mtandao wa Twitter, inaonekana wengi wanaomkubali ama mashabiki zake wanakubaliana na dhana kwamba Wayne kwa kweli ni bora kuliko Jay-Z katika masuala ya uwezo wa kurap, na ukweli ni kwamba Weezy bado yuko kwenye chart ya mwaka 2023 tofauti na Jay-Z alipo kwa sasa.